Mimi naitwa Shabani Masele.
Mlikuwa mnapata shida gani ya kuvuka?
Hapa tulikuwa tunapata shida sana wakati wa kuvuka, tunavuka na mitumbi, mara tunaogelea, mara mitumbi titie. Yaani tunapata shida mno.
Na wagonjwa mlikuwa mnawavushaje?
Tunavusha kwa mitumbi. Mitumbi yetu alikuwa mara nyingi anatitia, anaenda na baisikeli, anazamisha. Hii daraja limetusaidia sana kwa sababu masika wengi tulikuwa tunalimia huku, wa huku walikuwa wanalimia huku, lakini tulikuwa tunapata shida mno. Sasa hivi yani hatuna usumbufu.
Juma Glaudia Ngereja. Kwanza nashukuru sana kwa kutuunganisha hii daraja, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana. Na labda ukitaka kwenda kusaga unga ilikuwa shida, maana unaenda saa 2 ya asubuhi mpaka saa 8 ndio urudi mashineni. Mvua lazima, mvua tu ikinyesha, wakati mvua hii ardhi sehemu hii unapoona hapa matope nini, kwa maana inakuwa shida kwa basikeli, lakini kwa sasa hivi ni rahisi sana, unapita tu na basikeli yako unaendesha mpaka kule mashineni, kwa maana huku kwetu hamna mashine ya kutusagia.
Daraja hili litakuwa la msaada mkubwa sana kwa wananchi wa maeneo yote mawili. Unapoona hili daraja lilipojengwa ni mpakani kati ya mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga, linalopita chini ya mto Manonga. Unaweza kuona daraja ni kubwa, fedha zilizotumika ni kama milioni 433 ndio kwenye mkataba mpaka daraja ambapo limeisha. Na hii kazi unayoiona yote imefanywa na TARURA. Sasa mfano huu tunaofanya ndivyo ambavyo malengo ya serikali ya awamu ya sita sasa hivi tulionayo. Kama ambavyo kauli mbiu yetu inavyosema kwamba tutahakikisha kwamba TARURA ni kufungua barabara na kuwafikia kusikofikika. Sasa huu ni mfano mzuri tu, na mpango wetu mwaka huu ni kujenga madaraja korofi nchi nzima, kwa sababu Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuwezesha fedha za kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nia yake ni kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Kwa hiyo mimi kwa daraja hili la leo nimeridhika na ujenzi, kwa kweli ni kubwa sana, na niwapongeze watu wa halmashauri ya Igunga kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Basi tutaendelea kushirikiana na kuongeza fedha zaidi.
Daraja hili hapa tumelijenga kwa gharama ya shilingi milioni 433 ambayo ndio ilikuwa fedha za mkataba, ambapo mkandarasi alikuwa anaitwa Riha Construction Company kutoka Mwanza. Na tulimaliza mradi huu mwezi wa 11 mwaka jana, kwa mpaka sasa hivi bado lipo kwenye muda wa matazamio. Fedha ambazo amelipwa ni milioni 392 na kuna bakaa milioni 41 ambayo imebakia. Ndio. Kwa hiyo tunaendelea na sasa hivi kuna kazi ambazo zinaendelea, ni mradi mwingine ambao ni kufanya matengenezo ya barabara ambao ni kazi za mwaka huu wa fedha. Ndio.
Daraja lilikuwa hapa liliondolewa na maji au
Hapana, huu mto haukuwa, hapajawahi kuwa na daraja.
ndio?
Hapa kulikuwa ni mto tu, mto maji huwa wakati wa mvua yanajaa maji mengi sana ambayo inasababisha adha. Yaani wakati wa masika maji yakijaa hapa watu hawawezi kuvuka kwenda upande wa pili. Na baadhi ya watu wanakufa hapa. Yaani kuna vifo ambavyo vimeshatokea kutokana na maji. Na wao wanavuka kwa mtu. Yaani maji yanakuwa yamejaa mengi kama mto au bahari, kwa wanavuka kwa mtumbwi. Kwa hiyo kujenga daraja imesaidia watu kuweza kuvuka kwa upande mmoja kwenda upande mwingine.